Hey, y'all, come look at this.
Ukija Dubai Mall unatembea wakati unaweza kupata service kama hii. Yeah, soft life. Leo tunaenda kufanya shopping Hermes, Coach, Louis Vuitton, wapi kwingine? We will see. And Aldo. Yeah, so stay connected.
Luxury life is so good, guys. I can't explain.
Soft life ni kujipenda, kujithamini, kuwa msafi, kufanya vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wako bila kumuiga mtu, bila kuwa na show off zisizokuwa na sababu. Kwa mfano kama mimi leo naenda Hermes, lakini angekuwa mtu mwingine angesema kwamba anaenda angekuwa mtu mwingine angeshawaambia anaenda Hermes, anaenda Coach kununua pochi kwa mara ya kwanza, anaenda kuvaa branded pochi, branded handbag. Ni raha, ni raha kwa kweli. Kwa hiyo twende pamoja, twende pamoja. This is like a vlog. Tayari nimefika Hermes kama mnavyoona na naenda kufanya shopping. So stay with me.
First of all, naomba tuongelee nguo yangu. This abaya is so beautiful, niliwapostia na bei yake ni 350,000. So lengo langu leo ilikuwa ni kununua Birkin bag, na Birkin bag moja inauzwa milioni 25 ya Kitanzania, kuanzia milioni 25 mpaka milioni 150. Lakini nikaambiwa siwezi kuuziwa mpaka niwe nimenunua vitu vingi tofauti tofauti. Mfano umenunua sandals, scarf, perfumes and everything. So instead nikabidi nichague sandals. Hizo hapo ni kama milioni 2.5 if I'm not mistaken. And then kuna hizi hapa. Hizi sandals ni nzuri. Nilikuwa najaribu kununua zile za kawaida kopi yake, hazikuwahi kunipendeza mpaka nilivyovaa original. Na yenyewe pia moja ni kama milioni 2.1 hivi. And then baada ya kulipia vitu ninavyovitaka, of course nikaulizwa nataka kutumia nini, na nikachagua maziwa pamoja na maji. Guys, this life is so good, I can't explain it. Lakini inabidi ufanye kwa uwezo wako. Wanawake wenzangu mnaonitizama, please don't be pressured. Mimi mwenyewe nimejipanga kwa muda mrefu mpaka leo kuweza kuja kuvinunua hivi vitu. It just feels good to experience luxury once in a while, okay? So this is Hermes, and then baada ya kumaliza, my chauffeur was here and I was ready to leave. Let's work hard, women. It is so good buying these stuffs without unnecessary sex just because you want to afford this. Part 2 coming soon.